Tumesimama, tunakushukuru ewe Baba wa mbinguni, tukisema ni asanti, ni kwa sababu wewe ni Mungu mwenye enzi na kwa hakika hakuna Mungu mwingine kama wewe. Tunashukuru ni kwa sababu ni siku nyingine njema umetubariki nayo na ukatuleta katika hekalu lako ewe Jehova, ni kwa sababu unataka kunena nasi. Tunaomba unene na nafsi zetu adhuhuri njema ewe Mungu wetu, na vile unataka tusikie ewe Mungu wetu, twaomba utupatie masikio inaweza kusikia na hata kulielewa neno lako ewe Mungu ishie milele. Au wanawako wataketi nami nibaki nimesimama. Naomba ukanitumie vile utakavyo kwa utukufu wa jina lako. Tubariki zote pamoja, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Tuweze kuketi katika uwepo wa Bwana. Niweze kujitambulisha, naitwa Mary Gakenia Wanyaga, na Yesu ni Mwokozi wa maisha yangu. Amenilinda, amenihifadhi, namshukuru. Ni kwa sababu mahali nimefika si kwa uwezo wangu, si kwa vile nimekuwa mwaminifu, lakini ni kwa upendo wake. Nashukuru hata kuwa kikao hiki. Niseme asanti kwa mwaliko kutoka kwa wazee wa kanisa. Chairman alinialika, na sababu si watoto walituimbia hapa injili iende mbele. Tutaendeleza injili na tutabarikiwa tukiwa pamoja. Mimi sio mgeni hapa, tumekuwa hapa mara kadhaa na nimekuja na familia, nimekuja na Mr. Nyaga, nimekuja na watoto. Kuna mmoja ako juu, mwingine ako hapa chini, wale wamesema wametoka Umoja. Na leo sina salamu ya watu wa Umoja, lakini niko na salamu ya watu tulikuwa nao maombi kwa mlima. Tumetoka asubuhi hii na wameniambia nikija hapa nisalimiane. Mmesalimika. Bwana wabariki sana. Somo letu la leo tumesomewa ni fupi sana, lakini sio fupi ni kwa sababu ni ujumbe wa Bwana, na tumesomewa kutoka kitabu cha Mwanzo 1:26 hadi 28. Na hii ni hadithi ama ni neno tunalijua na tunalijua kabisa, lakini nikitengeneza hii sermon, mwongozo wangu ulikuwa tusonge mbele na tutumike, ama we move on and serve. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo leo nataka tufikirie vile tunaweza kusonga mbele na kumtumikia Bwana. Ni kwa sababu wakati Mungu aliumba Adamu na akaumba Hawa na akawaweka katika bustani la Edeni, aliumba binadamu ndiposa aweze kumtukuza. Bwana asifiwe. Na katika kumtukuza Bwana ni kumtumikia Bwana. Na aliambia Adamu na Hawa waimiliki dunia, na akawapatia mamlaka juu ya wanyama wote, juu ya samaki, juu ya mimea yote alikuwa ameumba. Na ile inanifurahisha ni kwa sababu Mungu aliumba Adamu na Hawa, lakini hizi vitu vingine vyote alisema na viwe na kukawa. Bwana asifiwe. Alinena na kukawa. Lakini binadamu, Adamu na Hawa aliwaumba. Na vile aliwaumba ni kuonyesha ya kwamba ni watu wa maana sana kwake, ni watu spesheli, sio kama wanyama wale wengine, sio kama miti, sio kama mimea, hata Ni watu wa dhamana kwake. Bwana asifiwe. Sijui kama wewe ukikaa hivyo unafikirianga vile wewe ni wa maana. Ni kwa sababu umeumbwa na maumbile ya Mungu. Kwa hivyo vile tunatembea, vile tunajipanga, vile hata tunafikiria, vile tunawasiliana mtu na mwingine, ni kama Mungu wetu. Bwana asifiwe. Na wakati mwingine inakuwa ni huzuni sana ukiona binadamu badala ya kufikiria na ile mafikira Mungu alimpatia, badala ya kujibeba kama Mungu, sababu wewe ni umeumbwa na muundo wa Mungu. Unaona mtu anajibeba kama mnyama, mtu anatenda vitendo vingine ambazo haziwezi zikamfurahisha Mungu. Na ni vizuri tuwe tunafikiria. Ukitenda kitendo chochote, ukifikiria na ile njia yote unafikiria, kwanza jiulize, ile kitendo nataka kufanya, kule kuongea nataka kuongea, inamfurahisha Mungu, inamtukuza Mungu, inamuinua Mungu? Kwa sababu usipofikiria hivyo na hata usipojiuliza hivyo, hata wale watu unatembea nao, inamfurahisha Mungu, inamtukuza Mungu. Mahali na kanyanga na miguu yangu, ile kazi nafanya, namtukuza Mungu. Nikikuja kanisa kila Jumapili, nakuja kumtukuza Mungu ama nakuja kujitafutia mambo ingine ambayo sio ya kumfurahisha Mungu? Na kwa sababu Mungu ametupatia fikira, hata mauzia na hata mapenzi ya kumtukuza. Kwa kweli ukimtafuta Mungu katika jambo lolote unafanya, utamtukuza Bwana. Bwana asifiwe. Anatuambia tukimtafuta tutampata. Bwana asifiwe. Katika Mathayo 6:33, na anatuambia kwanza tutafute ufalme wa mbinguni na hii mambo ingine yote tutaongezewa. Na Daudi anatuambia vizuri sana katika Zaburi 139 hapo mstari wa 14 anasema, na kusifu maana nimefanywa kwa namna ya ajabu. Bwana asifiwe. Daudi anatuelezea vizuri sana na anafahamu ati ya kwamba yeye amefanywa ama ameumbwa kwa namna ya ajabu. Bwana asifiwe. You are fearfully and wonderfully made because God created you with his own hands. Bwana asifiwe. He loves you. He loves me. He cares for you. He cares for me. He is concerned about your welfare and my welfare. Kwa sababu amekuumba kwa namna ya ajabu. Daudi anaendelea kusema, matendo yako ni ya ajabu, wewe wanijua kabisa kabisa. Bwana asifiwe. Kuna wakati tunakuja tunaulizwa, na wewe mama, acha nitumie Elder Mrs. Kinyanjui, naweza kuja uulize elder, na wewe unajua mtoto wako? Na anasema mimi najua mtoto wangu. Unamjua aje? Anaanza kuelezea vile mtoto anafanya, kwenye anasomea, anaenda church, ako kwa teens ama ako kwa youth. Anaelezea mambo ya mtoto wake kabisa, lakini anakuja anaambiwa hapana, hujui mtoto wako, kwa sababu hiyo yote umetuelezea ni mzuri sana, lakini wacha tukuelezee ingine ambayo haujui ya mtoto wako. Na unapata Mzazi anapigwa na butwaa kwa sababu hawezi akafikiria ile maneno anaambiwa ni ya mtoto wake. Anasema hapana, huyo mnaniambia sio mtoto wako. Niliangalia mzazi wa huyu askari ameua watu, huyu amejiua, Kagogo. Unasikia baba yake vile anaongea, ile maneno anaongea sio ile tunaambiwa kwa mitandao. Ni kwa sababu yule mtoto anajua sio mwenye ametenda hizi vitendo. Na ningetaka tujiulize, sababu Daudi anasema Mungu wake anamjua, anamfahamu kabisa kabisa. Nasi huwa tunasema mimi najua mume wangu, mimi najua mke wangu, mimi najua mtoto wangu, mimi najua elda wangu. Na ile maneno tunasema tunayajua ni ile mfano analeta mbele zako. Bwana asifiwe. Lakini kuna yule anatujua na hata mambo yetu ya ndani, hata mambo ile ya siri, ile hata mwanaume ama mwanamke haambii mke ama bwana yake. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo hatuwezi tukajificha machoni pa Mungu. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu anatujua kabisa kabisa. Nasi vile, kwa sababu Mungu alituumba na mfano wake, tunafaa nasi tujuane vizuri kabisa, na kusiwe ati unakuja siku ya leo umevalia hii mavazi ama unatuletea hii picha, kesho unatuletea ingine, kesho kutwa ni ingine. Lakini kwa sababu kuna yule muovu shetani ambaye hataki tumtumikie Bwana, ndiye anatuletea maovu, na binadamu anabadilika, anatoka kuwa yule mtu Mungu aliumba, anakuwa kama mnyama ama anakuwa kitu mbaya sana ambacho ni kitu hata hutaki kuitanishwa nacho. Bwana asifiwe. Si tuliona mama mwingine alikuwa anasema hata hataki kujua mambo na anasema ilikuwa tu hapa Kayole, alikuwa anasema hata huyo mtoto asiitanishwe na yeye, and yet ni mtoto wake amezaa na akalea, lakini kwa sababu ya matendo maovu hataki kuitanishwa na mtoto wake. Na kwa sababu Mungu alituumba na mfano wake na alitupatia mambo manne, kwa sababu sisi ni wana wa Adamu. Ya kwanza, alitupatia mamlaka tuweze kuimiliki dunia. Bwana asifiwe. Ya pili, alituumba ili tuweze kumcha Mungu. Bwana asifiwe. Sijui kama wewe unajiuliza, kwa kweli unamcha Mungu kwa kweli na haki? Na ya tatu, alituumba ili tuwe waaminifu katika utumishi. Bwana asifiwe. Na wakati tunatumikia binadamu, tunamtumikia Mungu. Bwana asifiwe. Wakati tunatumikia familia zetu, tunamtumikia Mungu. Wakati tunatumikia serikali, tunamtumikia Mungu. Ni kwa sababu kila mamlaka, kila authority imewekwa hapo na Mungu. Na ya nne, alituumba ili tuweze kuzaa na tujaze dunia. Lakini siku ya leo ukiangalia hata kutumika kwenye tunatumika, mahali umeaminiwa, mahali unashikilia, vile unatumika, unatumika na njia gani? Tumeona vitabu zimeandikwa, na siku ya leo kila mtu tunakimbia, badala ya kumtafuta Mungu, badala ya kumtumikia Mungu, tunakimbia kujitumikia sisi wenyewe. Tunakimbia kujitafutia sisi Mwenyewe. Na katika hiyo kujishughulikia, kwa sasa ni kujishughulikia, tunatafuta mali ya hapa duniani. Na sisemi ati mali ni mbaya, sisemi ati tukae kama maskini kwa sababu tunautafuta ufalme wa Mungu, lakini tunaambiwa kwanza tutafute ufalme wa Mungu, na hizi vitu zingine zote, haya mambo ingine yote tutaongezewa. Na hiyo ni neno la Mungu. Watu wameandika vitabu na tunakimbia kununua vitabu. Ile kitabu inakuelezea how to get rich quickly, how to make money, How to make your business thrive. Hizo ndio vitabu zenye tunakimbilia sana sana. Lakini tukiletewa vitabu ya how to bring down foundations and evil altars, mtu hata haangalii mara mbili. Sasa hii ni nini? Hapana, sitaki hiyo. Lakini hiyo ya, unajua hata kama wewe ni mwandishi ukitaka kutajirika haraka, hebu anza kuandika vitabu ya vile watu watatajirika na vile watapata mali haraka. Utaona vile hizo vitabu zitanunuliwa. Ni kwa sababu tumeacha kumtafuta Mungu. Ni kwa sababu hata sisi wenyewe tumeshindwa na kujijua ya kwamba Mungu alituambia tuimiliki hii dunia. Bwana asifiwe. Na tumepotea njia kabisa. Kwa hivyo ni wakati wa kujiuliza, ni wapi tumepotea? Ni wapi tunaenda na njia mbaya? Ni kwa sababu Mungu alituumba ili tuweze kuongezea maisha ile iko hapa duniani. Sio tu kuchukua kutoka kwake, lakini tuweze kuongezea. We were created to add to the life that God made. Bwana asifiwe. Lakini wakati tunakimbia, nataka, nataka, tunachukua, tunachukua, tunachukua. Wangari Maathai akasema that nature is very unforgiving. Kwa sababu watu wamekata miti na wamesahau kupanda. Kwa sababu unaangalia nachoma makaa, ni ya kujenga, ni ya kuuza, ni ya kufanya nini, tukaharibu. Tukaharibu mpaka anga. Siku ya leo tunalia, mvua inanyesha, watu wanapelekwa na mafuriko. Ni kwa sababu badala ya kuongezea sisi ni kuchukua tu, ni kuchukua tu. Jiulize, katika mahali unakuwa wewe, kazi yako ni kuongezea ama ni kuchukua? Na wacha nikwambie, ukiongezea, ukienda upande miti uongeze kwa zile miti ziko, mwishowe hapo nyuma wewe ndio unafurahia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hata kwa kanisa tumekuja kuongeza ama kuchukua? Nataka ujiulize. Ni kwa sababu kama haujui ile nia inakuleta hapa kwa kanisa, hautakuwa wa maana yoyote katika nyumba ya Bwana. Bwana asifiwe. Tumeitwa tuje tutumike katika nyumba ya Bwana. Na kutumika ni kwa njia nyingi. Tumeona kwaya hapa wanatuimbia. Bwana asifiwe. Kuna watu wanachukua picha hapa. Kuna wale watu walipanga hizi viti. Kuna wale watu wanaosha hii kanisa. Kuna wale watu wako na watoto wanaangalia watoto, wanafunza watoto. Tuko na vikundi nyingi katika kanisa. Wakati unaamua kuingia katika hicho kikundi na utumike hapo, Bwana asifiwe, unakuja kuongeza katika utumishi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama unakuja tu kuketi, ukuje matangazo itangazwe usikize, na hata ukitoka pale tukikuuliza matangazo ilikuwa ya nini, Lake, lakini wewe hutaki. Hata wengine huwa wanasema sasa hii kanisa lenu kazi yenu ni kuitisha pesa tu, ni pesa tu. Kama sasa tuna hii mjengo ati tunaambiwa we pledge. Wacha niwaambie, mahali tulikuwa maombi, the apostle there anajenga madhabahu ya kuketi watu 3,000, capacity ya 3,000 people, na anajenga nyumba za watu kulala, na amesema kama wewe unataka kubariki kazi ya Bwana, ni kwa sababu watu wanakuja huku kumtafuta Bwana. Can you adapt a room? And by adapting a room, you are giving almost 100,000 shillings. And let me tell you, people are giving. Bwana asifiwe. And when people go to seek God, they find God there. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama mnajua kuna mchungaji mwingine anatuambia ati nyinyi mnadharau watu wa slums, lakini wacha nikwambie, wacha kudharau watu wa slums, kwa sababu huko slums, huko ndio Mungu anakuja kulala. Anakuja anashinda na nyinyi huko huku, lakini anakuja kulala kwetu. Kwa hivyo kama anakuja kulala kwetu, baraka zote zinaishia kwetu. Bwana asifiwe. Sijui kama nasi tunajua kumtafuta Bwana. Sijui kama tunajua kutafuta uso wa Bwana. Sijui kama tunajua ya kwamba katika kupeana kwetu tunaongeza katika kazi ya Bwana, katika uumbo wa Mungu, na katika kuongeza tumebarikiwa. Bwana asifiwe. Wacha kuacha kufikiria ati tumeitwa tu, sisi tuje tuchukue. Na sisemi ni makosa kuja kuhubiriwa, sisemi ni makosa kuja hata tunashiriki katika meza ya Bwana, hii yote ni mzuri, lakini tumeitwa tuje tuongeze juu ya ile Mungu aliumba, na tukiongeza baraka ni kwetu. Bwana Yesu asifiwe. So wakati Mungu alikuumba na aliniumba, alituumba ili tuweze kutumika. Na katika Waefeso wa pili 10, Biblia inasema, Kiingereza inasema, for we are God's workmanship, created in Christ Jesus to do good works which God prepared in advance for us to do. Na Kiswahili inasema sisi ni viumbe vyake Mungu, na kwa kuungana na Kristo Yesu alituumba kwa ajili ya kuishi maisha ya matendo mema aliyotutayarishia tuyatende. Bwana asifiwe. Mungu ametutayarishia matendo mema. Wakati Yesu alikuwa na wanafunzi wake, na they went to the upper room, walitayarisha kila kitu kama vile Yesu aliwaambia, lakini kuna kitu moja walisahau. Ilikuwa desturi ya Wayahudi ya kwamba watu wakiingia mahali ama ukiingia kwa nyumba unasafishwa miguu, na hiyo wanafunzi walisahau. Na before waende huko, wakija walikuwa wanaanza kuulizana ni nani mkubwa, ni nani ako karibu na Yesu. Na unajua hiyo ni kawaida yetu binadamu. Hata mahali tuko, hata wewe jiulize, unatakanga kuitanishwa na unataka kuitanishwa na mchungaji, unataka kuitanishwa na elder, unataka kuitanishwa na MP, unataka kuitanishwa na MCA. Lakini tunafaa tujue ya kwamba kuna ile desturi, ile tumefunzwa, ile tunaelekezwa kwake, na kuna ile mahitaji iko. Na ile kitu Shangaza ni kwamba vile wanafunzi walikuja wakiulizana ni nani mkubwa, mafikira yao na hata maono yao walikuwa wanataka kujua ni nani amekaribia Yesu sana. Ni nani kama sasa, nani anaweza achia mamlaka? Hiyo ni mafikira ya binadamu. Bwana Yesu asifiwe. Naye Yesu kwa sababu alikuwa anajua mafikira yao na alikuwa anataka kuwaonyesha ya kwamba Mungu alituumba ili tutumike, sio tutumikiwe, ili tutumike. Yesu alikuja akachukua towel akajifika na akaweka maji hapo na akawaosha. Bwana asifiwe. Nasi siku ya leo ndio anatuambia hata sisi anataka tuwe wa kutumika, sio wa kutumikiwa. Sijui kama hiyo ni Kiswahili sanifu. But he wants us to serve. He wants us to be of service in the kingdom of God. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe hujui kuimba, you can be an usher. Bwana asifiwe. You are blessed in your own way. You have your own challenge. Bwana asifiwe. Kwa nini usitumie hicho kipawa chako ili utumike katika nyumba ya Bwana? Tumeitwa ili tutumike. Katika Timotheo wa pili 1:9 tunaambiwa he has called us, he who has saved us and called us to a holy life, not because of anything we have done, but because of his own purpose and grace. This grace was given us in Christ Jesus before the beginning of time. Kusudi la Mungu wakati aliumba Adamu na Hawa, wakati aliumba binadamu, ni tuwe wa kumtumikia. Bwana Yesu asifiwe. Na akatuita kwa maisha matakatifu. Kwa hivyo anataka tutumike tukiwa watakatifu. Kwa hivyo si kuja tu kutumika, lakini ni kutumika na tutumike tukiwa watakatifu. Ni kwa sababu tumeitwa, si kwa sababu tunafaa, si ati kwa sababu uko na hichi ama uko na hichi, lakini ni kwa sababu ya hiyo grace. Grace inaitwaje na Kiswahili? Neema. Ni kwa sababu ya neema. Alituita tu, alituumba kwa sababu ya neema yake. Kwa hivyo usikuja uweze kusema ati mimi siwezi tumika kwa sababu niko hivi, niko hivi. Ni kwa sababu ya neema na kwa sababu uko hai na uko hapa siku ya leo, ndio usikie hili neno la Bwana. Tafadhali itikia kutumika. Bwana Yesu asifiwe. Niliambiwa theme yenu ya church ni hope in the promise. Bwana Yesu asifiwe. Neno letu la kuongoza lilitoka Petero, na tunaambiwa ati ahadi ile tuko nayo, ahadi ile tumepewa na Yesu Kristo ni uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu ametuahidia uzima wa milele, huu uzima wa milele hatutaupata tu kwa kukaa na kuwa comfortable. Siku hizi naambia watu Injili imekuwa tuko na wakati mzuri sana wa kuendeleza injili ya Bwana, lakini kwa sababu tuko in a comfort zone tumeshindwa na kupeleka injili ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu kama siku ya leo mtu hawezi toka kwa nyumba sababu kuna baridi. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu nyinyi hamkuangalia hewa Tunaambiwa tutangaze injili ya Bwana in season and out of season. When it is cold, when it is hot, when it is not even, when it is not, there is no comfort at all at all. When there is money and when there is no money. When we are sick and when we are healthy. Bwana asifiwe. We should preach the word of God in season and out of season. But unfortunately, today we just want to preach when it is convenient for us. We have become so selfish. Watu wanajipenda, hatufikirii mtu na yule mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akikubariki, badala hata ya kufikiria huyo mwingine ambaye hajiwezi, wewe ni, it is all about I, me and myself. And we call ourselves Christians. Brethren, tumeitwa tutumike. Bwana Yesu asifiwe. Na katika kutumika ni vizuri sana, unatumika kwako, kwa boma lako, unatumikia watoto wako, unatumikia mke wako, unatumikia mume wako. Lakini man is a social being. Bwana Yesu asifiwe. Tumeitwa tutumikie hata hao wengine, hata hao ambao hawajiwezi, hata wale ambao hawamjui Mungu. Tumeitwa na tumetumwa kwao tuwatumikie, ndio nao waweze kumjua huyu Mungu tumemwamini, nao wabarikiwe, nao wasikie ile raha tunasikia, nao wapate zile baraka tunapata, na waweze kufurahia wakiwa katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Najua PCMF wananifurahisha sana. Akiniita nitaitika, akiniita nitaitika, akiniita nitaitika, nitafanya kazi la Bwana, nitafanya fanya fanya kazi, fanya kazi, fanya kazi la Bwana, nitafanya fanya kazi, fanya fanya kazi, fanya kazi ya Bwana. Ni wangapi wamejitolea kufanya kazi ya Bwana? Na kazi ni nyingi, lakini wafanyakazi ni wachache. Katika kitabu cha Petero wa kwanza kifungo cha 2 na mstari wa 9, Biblia linasema, lakini nyinyi ni ukoo mteule, makuhani wa mfalme, taifa takatifu, watu wake Mungu mwenyewe, mlioteuliwa kutangaza matendo makuu ya Mungu aliyewaiteni kutoka gizani akawaingizeni katika mwanga wake mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Imagine alikutoa huko gizani, mahali ambapo haukuwa unajijua, mahali ambapo hata haungejisaidia, akakwambia njoo mwanangu, njoo mwanangu. Na anasema umeteuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Kiingereza inasema but you are a chosen people. You are a chosen people, a special person. Unajua president akisimama kama ni Madaraka Day ama Jamhuri Day, kuna watu wanaitwa, unasikia amepewa Elder of the Burning Spear, Amepewa hii tuzo. Imagine hawa watu wanasikia, unasikiaje ukienda kusalimia president na unatuzwa? Si unasikia raha? Si unasikia raha? But imagine, sisi, we are chosen by the one who created that president. You. So even if you are not recognized by the powers of this world, the powers of heaven recognize you. Bwana Yesu asifiwe. You are chosen. You are a special person. You are a royal priesthood, a holy nation, a people belonging to God. And because you belong to God, you are supposed to declare the praises of Him who called you out of darkness into His wonderful light. Bwana Yesu asifiwe. We can only declare the praises of God who has called us from darkness through serving Him and serving Him faithfully. Bwana Yesu asifiwe. May God help us that we are going to serve Him and serve Him faithfully in your own little way. Usiangalie ati wale wako na mambo makubwa ndio wanafaa kutumika. In your own special way, small way, you are a special person. You are a royal priesthood. You have been chosen to serve God. And we look at our second reading from Matthew 20:26 to 28. The Bible tells us that whoever wants to become great among you must be your servant. Bado inatuelezea ni lazima tutumike, tuwe watumishi ndio tuweze kuwa wakuu. Bwana Yesu asifiwe. Mambo makuu hatutaipata kwa sababu tuko na cheo ama tumebarikiwa na mali, lakini tutapata mambo makubwa kwa sababu tumekubali kutumika kwa kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuangalie ile tutakuwa, the characteristics that will make us strong in the service of God. Bwana Yesu asifiwe. I think I'm taking so much time, nitaenda haraka. Ndio tuweze kutumika na tutumike vizuri katika kazi ya Bwana, ni lazima tujue ule muundo tumeumbwa nao. Bwana Yesu asifiwe. We need to know our shape. Bwana Yesu asifiwe. Our shape in the service of the Lord. Now that shape is the word SHAPE. Na nataka kusimulia hiyo jina shape. Na ya kwanza S inatuambia tujue the spiritual gifts that we have. Bwana Yesu asifiwe. Zile vipawa Mungu ametubariki nazo, tukizijua, ujijue mimi niko na hiki kipawa na kinaweza kutumika katika nyumba ya Bwana kwa njia hii na hii, utaweza kutumika kwa utukufu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ya pili ni heart. Your heart. Do you know what is the character of your heart? In Psalms 51, David said, "Create in me a clean heart, O God." Bwana Yesu asifiwe. Daudi alikuwa anajihisi akaona roho yake haijakamilika mbele za Bwana, ni kwa sababu yeye ni muovu. We are told that the heart of man is evil. And if your heart is evil, then how can you serve a holy God? We need to tell God to create clean hearts in us. Hearts that love Him. Hearts that desire to serve Him. Hearts that love His people. Hearts that love to be in His presence. Bwana Yesu asifiwe. Hearts that are Serve. So, examine your heart. Examine your heart, not hearts. You don't have hearts, you have one heart. Examine your heart. Wewe mwenyewe, wewe binafsi. Na ujiulize, roho yangu iko aje? Iko sawa kumtumikia Bwana? Na kama hauko sawa, then jitengeze, ambia Mungu, nanyenyekea kwako, uniumbie moyo safi ndio niweze kutumika katika kazi yako. Bwana Yesu asifiwe. Then angalia the abilities that you have. Unaweza kufanya nini na nini na nini, na ukijua ile mambo unaweza kufanya uifanye na uitende ukijua unamtendea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sio binadamu, unamtendea Mungu na utaweza kutumika katika kazi ya Bwana. Angalia personality yako. Psychologists wanatuambia kuna watu wako hyper, kuna wanaitwa aje? Kuna wale watu ambao wanakuanga withdrawn. Najua kuna mtu kazi yake hata akikuja kanisa, hata ukimjua, ukimuuliza anajua watu wangapi kwa hili kanisa, hawezi taja majina matatu outside familia yake ambao anajua hapa. Kwa hivyo wewe ukijijua wewe ni mtu wa aina gani, kama wewe ni outgoing, you can become a good usher because you'll be able to welcome everybody, smile to everybody. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwingine kazi yake anataka tu kuketi, hataki kusonga kusonga. Sijui huyo tutamwambia aende tu akae pale pale kwa keyboard, akae hapo, hata hapo hatafaa. Awe anakaa tu pale, akina dada wamekaa, au ni wa praise and worship, lakini yeye anakaa tu hapo. Lakini tunaweza kumwambia, kuna mama mwingine alinifunza hivi. Kuna wakati tuliingia Women's Guild, ni wakati tulikuwa tunapika, kukiwa na ile event church, be it a wedding, even a meeting, wa mama wa guild walikuwa wanapika. Huyo mama akaniambia, "Wacha nikwambie mtoto wangu, mimi ile kazi napenda hapa," I was a young mother. "Mimi ile kazi nafurahia ni ya kuosha vyombo, kwa sababu ukienda kazi ya kuosha vyombo hakuna mtu mtakosana naye. Kuna wale wanakimbilia, mimi pilau ni mimi napika, ni mimi na fry nyama, ni mimi napika mokimo, lakini kazi ya kuosha vyombo watu hawakimbilii, hata wanamaliza kazi zao wanakula na wanaenda nyumbani, hawajali kama vyombo zimeoshwa." Na akaniambia kama kuna mahali amebarikiwa ni hapo. Kwa hivyo wewe ukijijua wewe ni mtu wa aina gani, utakuwa na furaha kwa sababu utatosheleka katika ile utumishi unapeana katika nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nayo hii ni experiences. What experience do you have that you can offer for the service in the house of the Lord? Bwana Yesu asifiwe. There are many people who have experiences, but they are not willing to share their experiences here in church. They are not willing to share experiences to help their neighbors because they are just selfish. May God